Kama ndio kwanza umepata wasaa wa kuungana na mimi Jumapili ya leo, tafadhali bwana, kipindi hewani The Spirit. Nakwambia tafadhali kwa sababu natamani uje mapema Jumapili kwa sababu nakuwa nimekuandalia vitu vingi zaidi. Sasa Jumapili ya leo bwana, najua ni vitu vingi ambavyo vina trend kwenye social media, lakini kuna hii kauli ambayo sasa hivi kwa Wakristo inaonekana ni kawaida kwenye kanisa la leo, ya kwamba Mungu haangalii mavazi, anaangalia moyo wako. Kwa ukweli kiasi gani watumishi wa Bwana wanajua, ni kweli kiasi gani, inapimwa kwa kiasi gani, watumishi wa Mungu wanajua. Lakini nafikiri jinsi ambavyo una heshima ukienda kazini kwako, hata kwenye nyumba ya Bwana heshima yako inatakiwa iwe mara mbili. Mavazi siku hizi ukiwauliza wachungaji mavazi, wanakwambia Mungu haangalii mavazi, anaangalia moyo. Lakini je, watoto wenu watumishi wa Bwana wanakuja mbele zenu kuambia baba nataka ada wakiwa wamevaa kimini? Lakini kwa nini useme ni kawaida kanisani muumini wako kuja hivyo? Kwa nini useme ni kawaida? Kwa sababu unataka sadaka ama nini? Sawa, kuna yule ambaye aliishi maisha ya mapito huko nyuma, labda alikuwa ni kahaba, lakini Roho wa Mungu akamshuhudia kuja kanisani, si ndio? Amekuja kanisani akiwa kwenye mavazi hayo. Ni kweli hatupaswi kunyosha kidole kwamba yule ni mzinzi, yule ni mdhambi. Lakini je, binti yule amefika kanisani, kanisa lina utaratibu gani wa kumwambia binti karibu mahali kwa Yesu Jumapili ijayo 1 2 3? Lakini pia kuna kitu ambacho wachungaji msiniseme vibaya mkasema binti anakaa mdomo. Hapana. Muumini mpya anayekuja kanisani ni rahisi sana Jumapili ijayo kuja kuendana na mazingira ya kanisa aliyoyakuta. Narudia tena, muumini anayekuja kanisani, muumini mpya, ni rahisi sana Jumapili ijayo, baada ya hiyo Jumapili amekuja kanisani, kuendana na mazingira ya kanisa aliyoyakuta. Amekuja mtu labda amevaa vibaya, akaona wamama, mabinti wakubwa kwa wadogo wamevaa kwa heshima. Jumapili ijayo atakuja kwa heshima nyumbani kwa Bwana. Lakini amekuja kwa namna hiyo, akakuta ni kawaida tu, Kila mtu amevaa anavyotaka, ibada inaendelea, mchungaji amefurahi. Anakuja na yeye hivyo hivyo. Nafikiri kuna namna wachungaji wetu msisahau kwenye hiyo engu ya mavazi, si ndio? Nanyi mabinti, mkiambiwa mbadilishe mavazi msikasirike. Kanisani ni mahala patakatifu. Kanisani ni mahala ambapo tunakwenda kumimina mioyo yetu kwa Bwana. Kwa nini tufanye kanisani kama mahala pa kwenda kusema kwamba Jumapili leo ninavaa na ikisi kwamba kuna kijana fulani pale nimekonga moyo wake? Hapana. Hebu tusiwatie majaribuni hao wakaka ambao wanakuja kanisani, tena wanaopenda kukaa siti za mbele. Tafadhali, umekuja kanisani, vaa vizuri mrembo, sawa? So umekuja kanisani unahangaika kukaa, kujifunika funika na Biblia. Biblia ni ya kuisoma kanisani, sio ya kufunika mapaja yako. Mpendo wangu wa Shalom Shalom, tuvae vizuri. Tuvae vizuri mpendo wangu wa Shalom Shalom. Unajua kwa nini nimekwambia hivyo leo? Tafadhali angalia video hii halafu nitarudi.
One of the toughest struggles for the believer is the flesh. Many of us would be so much better off if we could ever get our flesh under subjection. Don't do that in the house of God. Now listen, when the flesh wants control, you got to let the spirit rise up and lead you.
Mna lipi la kutuambia? Nafikiri kanisa, wachungaji, bado muendelee kusimama kwenye zamu yenu. Hatusemi hamsimami kwenye zamu yenu. Kama Biblia iliandika kwamba mtoto asinyimwe kiboko, si mtoto, si ndio? Ili awe na maadili mazuri. Basi hata kanisani ni mahala pa kuheshimiwa. Tunaomba wachungaji, ongezeni nguvu kwenye nyumba ya Bwana, kwamba kwenye nyumba ya Bwana njoo 1 2 3. Lakini pia anayekuja kwenye nyumba ya Bwana basi aikute nyumba hiyo wale wenyeji wamevaa vyema, si ndio mapasta? Naamini kuna lipo la kujifunza. Naamini binti ambaye umetazama leo The Spirit, nenda kanisani ukiwa unaenda kumwambia Mungu haja ya moyo wako, ukiwa unaenda kutafuta uwepo wa Roho Mtakatifu, Ukiwa unaenda kwa ajili ya kumimina moyo wako kwa Bwana, ukiwa unaenda kwa ajili ya kuabudu katika roho na kweli, sio unaenda kanisani kwa sababu unatamani sasa kuonesha wote wa kanisani kwamba hii ndio fashion mpya ambayo imeingia mjini. You know baby girl, no, kanisani sio mahala pa kuslay. Sawa, eh? Ubarikiwe na hako kwa ukweli.
Mathayo 7:7-9. The Spirit Show. The Spirit Show.
The Spirit Show.